Na Ali Manzu.
Barabara kabisa mtazamaji popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN jioni hii kutoka makao makuu ya kampuni ya Standard. Hapa ndipo tunapokupikia taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, alafu ndio sasa tunaziwasilisha. Kama ulivyoarifiwa, mimi naitwa Manzu. Karibu kwa taarifa kamili ambazo tumeweza kuzipa kipaumbele jioni hii ya leo. Lakini moja kwa moja kwanza tuangazie vidokezo.
Ashetoka hata kama we naona nyoka huwezi.
Wakenya waomboleza kifo cha Ojwang Hatari, huku waigizaji wengine wakiikosoa Wizara ya Habari kwa kumdhulumu akiwa kazini.
Wasichana wamekuwa wengine wanaishi na machali kwa nyumba. Sasa kitu kama hiyo inafanya labda kama mkitofautiana kidogo msee anakuua.
Mwanafunzi wa kike chuoni Moi huko Eldoret auawa na mpenzi wa zamani. Wafungwa watoroka gereza la Bungoma, lakini wakuu wa gereza wadinda kabisa kuzungumzia swala hilo. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN. Benson Wanjau almaarufu Mzee Ojwang Hatari ameaga dunia. Mzee Ojwang ambaye amekuwa mwigizaji wa kutajika kwa takriban miongo minne aliaga dunia katika hospitali ya taifa ya Kenyatta baada ya kuugua homa ya mapafu. Wapendwa pamoja na marafiki walifika katika makao yake hapa jijini Nairobi yaliyoko katika mtaa wa Mbotela ili kuifariji familia yake. Hussein Mohamed pia alifika katika boma hilo mapema hii leo na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Machozi yanamlengalenga Augusta Njeri, mjane wa Benson Wanjau almaarufu Ojwang Hatari, mzee ambaye mauti yalimfika usiku wa kuamkia leo katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya kuugua homa ya mapafu kwa muda. Katika eneo la Mbotela hapa mjini Nairobi, marafiki na wapendwa walifika kuifariji familia ya mwigizaji huyo ambaye amekuwa katika fani hii kwa takriban miongo minne, fani ambayo mjane wake anasema ndio ilikuwa riziki yao.
Alikuwa anapenda watu, hata kwa nyumba yake anapenda sana watoto wake, hata hawa wachukuu anawapenda sana. Akiingia kwa hii nyumba, kila mtu anauliza unataka nini, unataka soda? Anaambia endeni mnunue mkuje nini mkunywe. Hata anauliza iko nyama? Anasema hakuna. Anaambia endeni mnunue. Sasa alikuwa anapenda watoto wake sana sana.
Waliofika katika kiambo chake kumfariji walimtaja kuwa gwiji wa fani hiyo, lakini aliyeishi katika mafadhaiko.
Wanangojea mpaka Ojwang akufe ndio sasa watu wanaanza kwenda mbio. Why? Ojwang alikuwa anahitaji msaada wa watu wakati ule hajakufa. Sasa hii Ojwang amekufa ndio kila mtu anasema. Hiyo mimi hiyo sijafurahia.
It's so sad. It's sad. It's sad. Look where Ojwang was staying. A star, a celebrity. He was a pioneer. History for Kenya artists will never be written without the name of Mzee Ojwang.
Lakini kawaida wewe unaelewa tu mambo kama yakitokea, kuna wale wanaguswa na kuna wengine wale hiyo hata si issue.
Wanasema kabla ya kuaga, Ojwang alikuwa na ombi moja.
Nimesikia vibaya. Maanake Ojwang amekufa kabla hajakutana na ule mtu alikuwa akitaka kukutana na yeye. Ojwang tumekuwa naye Friday, tumeongea. Ojwang ananiuliza, mama Kayai, kwani Uhuru ilikuwaje? Uhuru hataki kutuona.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta kupitia mtandao wa Facebook ametuma rambirambi zake akimtaja Ojwang kuwa mwigizaji wa kutajika na kuwa alikuwa na nia ya kumwona na waigizaji wenza wakati wa ufunguzi upya wa ukumbi wa taifa wa uigizaji. Kiongozi wa CORD Raila Odinga pia amesema changamoto kuu ni kizazi kilichopo kufuata nyayo za mzee Ojwang. Kiongozi wa muungano wa amani Musalia Mudavadi alimtaja Ojwang kuwa kioo cha jamii katika fani ya uigizaji. Mzee Ojwang amewacha watoto wawili pamoja na mjane Augusta Njeri.
Wanasema maisha ni uwanja wa kila mwigizaji, lakini mwigizaji huyu maarufu kama Mzee Ojwang ameweza kuishi maisha iliyojaa mawimbi ya matatizo, lakini kwa Wakenya kwa ujumla wanasema watamkumbuka yeye kama shujaa katika fani hii ya uigizaji. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika eneo la Mbotela, kaunti ya Nairobi.
Mtazamaji, Benson Wanjau almaarufu Mzee Ojwang, je, alikuwa ni nani kwa wale ambao labda hawamfahamu? Alitajwa kuwa na uwezo wa kufanya masihara ya kila aina, kugeuza jambo kuwa jepesi kupitia matani yake na semi zake ambazo zilizoacha wengi wakiumwa na mbavu. Mtazamaji, si mwingine ila Mzee Ojwang mwenyewe aliaga dunia usiku wa kuamkia leo. Lakini je, marehemu ni nani haswa? Huyu hapa Saida Swaleh na taarifa zaidi.
Tamaa. Ye kashituka, hata kama we naona nyoka huwezi kushtuka na.
Benson Wanjau Karira almaarufu kwa jina Mzee Ojwang Hatari alizaliwa mwaka 1937 katika kaunti ya Nyeri.
Gundua. Kadogo mwambia kwamba tamaa alikuwa na barua yake.
Sasa na maisha.
Alisomea shule ya msingi ya Pumwani hapa Nairobi, lakini baadaye aliacha masomo akiwa kidato cha pili kutokana na changamoto za kifedha. Akiwa mkaazi wa mtaa wa Makongeni alikolelewa na wazazi wake waliokuwa wakifanya kazi katika shirika la reli East African Railways. Mzee Ojwang baadaye maishani alimwoa Augusta Wanjiru na pamoja walipata watoto wawili, Patricia Njeri na Michael Karira. Mwanzoni katika maisha yake alifanya kazi kwenye duka la kuosha nguo White Rose Dry Cleaners eneo la Industrial Area, na kisha kufanya kama fundi mjuzi katika hospitali ya Mata kwa kipindi cha miaka 4. Mkutano wake na Bi Mary Khavere almaarufu kama Mama Kayai ulikuwa mwaka 1980 katika kipindi cha Darubini.
Mama Kai. Mama Kai.
Hata hivyo, kipindi hicho kilibadilishwa na kisha baadaye kuwa Vitimbi mwaka 1985, kipindi maarufu kilichopeperushwa katika stesheni ya taifa ya KBC. Katika kipindi hicho Mzee Ojwang alikuwa mume wa Mama Kayai na mmiliki wa hoteli iliyopendwa na wengi. Vituko vyake na jinsi alivyopasua watu mbavu vilimpa umaarufu machoni mwa Wakenya wengi,
Leo ni Alhamisi. Jumapili itafika lini? Si Jumapili ni kesho kutwa. Sijui kama nitatoboa.
akiwa ni mwepesi na jinsi alivyoendesha biashara yake na kusuluhisha utata wa kinyumbani pamoja na kuchanganya mizaha na utani mwingi.
Ile barua nilikuwa napewa yangu na kusapasua na kunja kunja namna hii. Naona yeye kwa nyuma. Mimi nakuja. Tamaa. Ye kashituka,
Watu wengi wakidhani kuwa Ojwang alikuwa mwenye asili ya Kiluo, na hali mwenyewe Benson Karari hakufahamu lugha ya Kiluo aliyoitumia kupeperusha matani yake.
iko wapi? He. Tamaa kumbe ilikuwa na kunja kunja ile barua nilikuwa napewa yangu.
Ikisemekana kuwa jina lake la matani alipewa na rafikie aliyestaafu na kumwahidi kuwa angeendelea kulitumia jina hilo.
Basi wakati yeye namwambia sisi nakwenda, wakati sisi nakwenda namna hii, kichwa narudi rebas, rebas, rebas. Kwa nini?
Je, Ojwang anakumbukwa vipi na Wakenya?
He's a hero and a mentor of many. By the way, tuko na shida kulose mtu kama huyo cause amementor watu wengi sana.
Since nilikuwa mdogo, I used to follow that program religiously, na tuna huzuni sana kwa kumpoteza Mzee Ojwang, kwa familia yake condolences, but he will forever remain in our souls.
Mengi yamesema kuhusu kutimuliwa kwa kikosi cha waigizaji wa kipindi cha Vitimbi au Vioja Mahakamani ukipenda, lakini wasichosema wengi ni jinsi licha ya kufariki kwa Mzee Ojwang ataingia katika vitabu vya historia kuwa mmoja wa waigizaji humu nchini aliyeweza kuleta dhihaka katika jambo lolote lile. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, mwanafunzi mmoja wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Moi ameuawa usiku wa kuamkia leo baada ya kudungwa kisu na mpenzi wake wa zamani. Mvulana huyo ambaye aliyemuua mpenzi wake wa zamani anadaiwa kupigwa hadi kufa na wanafunzi ambao waliomfumania. Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Hali ya majonzi ilitanda katika chuo kikuu cha Moi baada ya mwanafunzi huyo mwaka wa pili kuuawa.
Marehemu anadaiwa kudungwa kisu hadi kufa na mpenzi wake wa zamani usiku wa kuamkia leo katika hali ya kutatanisha. Kulingana na binamu ya mwenda zake ambaye alishuhudia unyama huo, mwanaume huyo aliingia chumbani mwa msichana huyo na kuufunga mlango kisha kuwatishia kufyata ndimi zao na kumdunga marehemu.
Si nilihappen at around 8. Yeah, at around 8, and then huyu chali aliingia kwa nyumba akafunga mlango na akatuambia mniache mimi na sisi tumalize part yetu na tunakufa wote, in case si tumguze yeye atatumaliza. So as we had no otherwise.
Baada ya kumuua mpenzi wa zamani, mtu huyo alijaribu kujinyonga, lakini jitihada zake ziliambulia patupu, kwani inadaiwa majirani waliosikia kelele zake waliuvunja mlango kisha kumkabili mvulana huyo na kumuua.
Administration either ijenge hostels ama improve on security.
Wamekuwa wengine wanaishi na machali kwa nyumba. Sasa kitu kama hiyo inafanya labda kama mkitofautiana kidogo msee anakuua. So ningependa kama shule ya Moi ingilie kati, at least iweze kutusaidia.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Eldoret Magharibi Smollett Mnyasi amesema kuwa wanafunzi walimpiga mshukiwa huyo hadi kufa.
While the other students had tried to come to her help. Unfortunately, because of the door that had already been locked from the inside, the fellow students could not do much. By the time they were able to break the door, the deceased was already dead.
Kitu imefanyika bila mimi kujua wamekuwa in relation for how long.
Visa vya mauaji katika vyuo vikuu vimeendelea kuripotiwa kwa muda mrefu, hasa katika chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret. Sasa ni jukumu la wadau husika kutathmini swala hili kwa kina. Elvis Kosgei, KTN.
Mtazamaji, tukiwa bado tuko mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, taarifa tu kukuarifu ni kwamba chuo kikuu cha Moi kimefungwa jioni hii ya leo. Hii ni kufuatia zogo ambalo limezuka kutokana na maandalizi ya uchaguzi wa chama cha wanafunzi. Uchaguzi wenyewe, mtazamaji, unatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa baadaye mwishoni mwa wiki hii. Tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambako maafisa wa polisi mjini Bungoma wameanzisha uchunguzi kufuatia kisa cha kutoroka kwa wafungwa wawili katika yadaiwa kwamba si mara ya kwanza gereza hilo. Wiki chache zilizopita raia watatu wa kigeni wanadaiwa kusaidiwa na maafisa wa gereza hilo kutoroka na hali walikuwa wanazuiliwa rumande. Mwanahabari kutoka sehemu hiyo Robert Wanyonyi na maelezo zaidi.
Kulingana na ripoti kutoka gerezani humo, wafungwa hao wanaotumikia vifungo vya makosa madogo madogo walitoweka baada ya kufua magwanda yao ya gerezani na kuiacha kwenye ua huu. Maafisa wa magereza waliwazuia waandishi wa habari kupiga picha wakati tulipofika katika gereza hili kufuatilia swala hilo. Huku mkutano wa maafisa wakuu wa magereza kutoka afisi kuu za Kakamega ukiendelea kubaini chanzo cha kutoroka wafungwa hapa Bungoma. Hata hivyo, afisa mmoja katika gereza hilo ameiambia KTN kuwa uchunguzi unalenga maafisa fulani ambao huenda walihusika katika mpango wa siri kuwasaidia wafungwa hao kutoroka. Afisa huyo vilevile amedai kuwa hiki ni kisa cha pili kutokea katika muda wa majuma mawili baada ya kisa kingine kama hiki kuripotiwa ambapo raia watatu wa kigeni walitoroka baada ya kusomewa mashtaka yao kotini. Polisi wameanzisha msako mkali katika eneo zima la Bungoma na kaunti jirani kwa ajili ya kuwanasa wafungwa hao na kuwarejesha korokoroni. Licha ya maafisa wa polisi kutangaza kwamba wameanzisha msako mkali kuwanasa wafungwa hao, kisa cha kutoroka kwa wafungwa hao ni suala ambalo limezua maswali chungu tele kuhusu hali halisi ya ulinzi katika gereza la Bungoma. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii mtazamaji, kutoka hapa jijini Nairobi. Napumua kidogo, baadaye nitarudi na taarifa zaidi ikiwemo makala ya elimu na taaluma, ambapo tutakuwa na mahojiano baadaye kidogo tukiangazia swala la elimu. Kumbuka leo ni siku ya Jumatatu, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za KTN Leo, tukiendelea na makala maalum ya elimu na taaluma. Je, Kuna ukweli wowote kwenye kauli kwamba walimu wakuu wa shule huwa na ushawishi mkubwa kwenye maisha ya wengi, hivi kwamba hata wakiwa watu wazima huenda wakaiga mienendo ya walimu wakuu wa shule ambazo walikuwa wakisomea? Haya ndilo swala ambalo tunaloliangazia hii leo kwenye makala yetu maalum ya elimu na taaluma. Robert Wanyonyi anarudi tena na taarifa hiyo.
Shule ya upili ya St. Joseph's imekuwa ikitamba katika eneo hili kila mara matokeo ya mtihani wa KCSE yanapotolewa. Na sasa inaibuka kwamba shule si shule tu, bali ubora wake huendana na juhudi za walimu wake na kiongozi wao ambaye ni mwalimu mkuu. Katika eneo hili jina la Peter Obogo limekuwa likitajwa tangu kushika hatamu za kuongoza St. Joseph's Kitale mwaka 2006.
In St. Joseph's, when you come, you may not know who is a teacher and who is a support staff. You may only be able to see that from our way of dressing, and possibly when you get to the areas where we work. Like, for example, we have a rule where we say there are no special meals for anybody.
Hadithi yake Obogo inafafanua kauli kwamba uongozi thabiti wa shule au taasisi yoyote huchangia katika kuboresha maisha ya baadaye ya wanafunzi.
I only have teachers being housed here, we are only 5. And therefore, quite a number of them commute. And they leave here very late in the night. They are also brought in very early in the morning.
Tuna uhakika kwamba timu ambayo iko saizi chini ya mwalimu wetu mkuu itaendelea kutoa results ambazo ni zaidi ama ni nzuri zaidi hata kuliko ambavyo ziko sasa.
Tukiwa na zaidi ya walimu 104. Hiyo ni staff kubwa, na bila kuwa na uwezo wa kusamehe, kusaidia wenye matatizo pia, hiyo nimeona imetuleta pamoja.
Nchini Kenya, shule na vyuo hujulikana kutokana na kigezo kimoja, uongozi thabiti.
Kitu cha kwanza ni ukweli katika kila jambo linalotendeka. Kitu cha pili, tunatekeleza mikakati yetu bila uoga wowote. Kitu cha tatu ni uwazi, hakuna vitu vinafanywa kwa siri.
Mwaka huu umeshuhudia Obogo kuwapiku wenzake na kuibuka kuwa mwalimu mkuu bora zaidi nchini Kenya. Usimamizi thabiti wa shule haujawanufaisha walimu na wanafunzi wa shule hii pekee. Katika eneo hili kuna mpango wa kuanzisha ushirikiano baina ya shule ili kuimarisha mbinu za uongozi. Mkuu wa St. Joseph's kushirikiana kwa karibu na mkuu wa St. Luke's Kimilili na Moi Girls Kamusinga katika kaunti jirani ya Bungoma.
Any success needs commitment, needs passion, and needs sacrifice. We have seen the girls sacrifice their school holidays, and the teachers have sacrificed their school holidays.
Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya elimu katika shirika la Uwezo Kenya, uongozi thabiti wa shule huchangia pakubwa katika uhodari wa wanafunzi.
Demokrasia ibuka katika kila shule ni jambo ambalo nafikiri litachangia vema zaidi kuwatoa na kuwaunda viongozi wa kesho. Kwa hivyo kama hili swala linaweza hata kuwa nyumbani, ni vizuri kuwapatia watoto nidhamu, lakini pia kuwapa nafasi ili hata kama kuna kiwango cha demokrasia ambacho kinaweza kuwa kati ya wazazi na watoto wao.
Dr. Mugo anasema kwamba watu wengi maishani hujifunza uongozi kupitia mbinu za mwalimu mkuu wa shule waliosomea. Robert Wanyonyi, makala ya elimu na taaluma, KTN Leo.
Mtazamaji, basi kumbuka tutajadili swala hilo katika sehemu ya pili ya matangazo haya baada ya taarifa hizi kukamilika hapa KTN. Tutaruka katika KTN News. Katika studio zetu za I&M tutakuwa naye Daktari Samuel Manyasa ambaye ni meneja katika shirika la utafiti wa masuala ya elimu la Uwezo Kenya. Kama unavyomwona atakuwa nasi kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza wacha tupumzike, alafu tukirejea nikupe taarifa za michezo kabla ya kuruka upande wa pili kwa mahojiano.
Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye taarifa za michezo, huku ikiwa imesalia takriban miezi mitatu kabla ya uchaguzi wa shirikisho la soka nchini yani FKF kufanyika. Mwenyekiti wa shirikisho hilo Sam Nyamweya amewashawishi wagombezi wa kiti hicho kufanya kampeni zao kwa njia inayostahili bila siasa za kupakana tope.
Are coming up now because we have the elections which are going to be by the end of the year. And it's too early for them to let them wait, because what is happening is we are going to set up a date. We are in consultation with FIFA and other stakeholders, and the National Executive Committee will come up with a date. They also come up with an election board and the eligibility programs. So once that is done, then we have given a date. Then after the board has interviewed the candidates, once they have been cleared, then now they are now free to campaign. You know, it is ill-advised to be on a campaign mood when all other faculties have not been put in place. I don't mind someone campaigning, you campaign, but I think let us have order. Let's have order. Let us respect the institutions. Let us respect this federation which is in the office until the term ends. So if you want to campaign, you will be allowed to campaign. And once more, I want to give an undertaking that the federation, we are committed, FIFA and the federation, to give what we call a level playing ground.
Mwisho wa taarifa za KTN leo upande huo wa kituo ambacho ndio kituo mama ni KTN, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia KTN News tunakuja na mahojiano kutoka katika ofisi zetu zilizoko katika jumba moja katikati mwa jiji la Nairobi. Mimi naitwa Ali Manzu, usiende mbali, narudi kwenye muda usiokuwa mrefu upande wa pili.